Vile atachoma mali ya Wakikuyu. Umepanga na Moses Kuria vile watu watapigwa. Umepanga na Itumbi na goons mkuje muhangaishe hao watu ya Mlima Kenya. Those are the traitors. Hao ndio unaita tukunia na hujui iko jina ingine wanaitwa kudangutume. Iko ingine wanaitwa gati. Iko ingine komerera ni wale walijificha bunge. Wale komerera ni wale they are neither here no. Wanajifanya wako huko na wako wapi? Si ndio? Let me tell you, wacha nikuambie Kasongo, you cannot save those traitors. They have crossed the red line against the community. This is a community that cannot accept betrayal. So hata ukienda kwa mikutano kulalamika ati wanaitwa tukunia, there is nothing you can do. Their punishment is ready. People are waiting for the date. So hiyo tukunia William Ruto nalia ati wanapigwa, utayarishe kwenda nao Sugoi. Mashamba yako ni kubwa. Uko na shamba umeiba pale Kilgoris wakati hapo. Uko na shamba ingine umeiba Davivi, hiyo tutachukua. That one will take and reinstate it to the people. Yeah? Yeah, si ndio? Uko na shamba uko Sugoi. Iko pale ingine inaitwa Korere. Wewe hiyo wasaliti yote ya mlima uende na hao. Their fate has been sealed. Ama hatujamalizana nao? None of them, I want to tell you, William Ruto, all those traitors around you who have betrayed their community, who have helped you to persecute the mountain people, who have helped you to wreak havoc against their businesses, who have helped you destroy the community and their economic base, their fate has been sealed. And there is nothing you can do. It has nothing to do with Rigathi Gachagua. It has everything to do with the community. And their case has been decided. Wote hawa kina Ichung'wah by saa 2 watakuwa nyumbani. I want to tell you. Hiyo ujue, nimeona ukilia, oh sijui watu naitwa tokonia, oh nini. Tena nimeona unalia mambo ya cousin. Why are you crying? You are crying because you had a plan to isolate this community, 41 versus 1. We stopped you. We organized, united our people, and looked for our cousins. Today we are safe. Our cousins are with us. That is why you are bitter about cousins. Because your plan was a repeat of what you did in 2007. In 2007, you joined Raila Odinga and others and mobilized 41 against 1. When you hounded me out of office, your plan was to unite the rest of Kenya against the mountain. You wanted to isolate us. It has come to a cropper. We were intelligent enough to very quickly look for our cousins and form a partnership. Today, the mountain is not isolated. The mountain has new friends, our cousins. Our cousins. So I can understand your bitterness about the cousin movement, because your plan was to isolate this region so that you can finish us. And God has refused. We have good friends. We have our cousins from the Mijikenda. We have our cousins from the Bagusi, our cousins from the Abaluhya, our cousins from the Akamba, our cousins from the Kuria, our cousins from the Taita, from the Taveta, our Shemeji from the Ma, our friends from Somaliland, from Somalia. Sisi tuko sawa. We have many friends. Yeah. Na wewe William Ruto nikuambie, hapa Kikuyuni tunasema ukichimba shimo usichimbe iende chini sana, unaweza anguka wewe mwenyewe. Hiyo shimo ulikuwa unachimbia sisi, wewe mwenyewe unaweza ingia huko. You may have thought you can isolate our community, you may have yours isolated. Ulikuwa unatupangia to isolate us. In the process, it is possible you and your community can easily get isolated by the rest of Kenyans. And that is why you are crying about cousins. There is nothing you can do. Ukitaka kumeza wembe, meza. Makuzo wapendane wasipendane. Makuzo watembeleane wasitembeleane. Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute. I really want to thank our cousins from across the country for not agreeing to Ruto's plan to isolate the mountain people. Our cousins from Wamunyoro, from the foot of the mountain, I want to say thank you.
We are indeed very grateful to our cousins. And you shall know we are good people because we don't forget good deeds done to us. Sisi ni watu ya shukurani. Our cousins Kalonzo Musyoka, tunakushukuru. Our cousin Fred Matiang'i, tunakushukuru. Our cousin Natembeya Wamalwa Sifuna, tunakushukuru. Mashemeji wetu akina Oleseki, tunashukuru nyinyi. Makazini wetu huko akina Makwere, tunashukuru. We are a grateful community. William Ruto wanted to isolate us and finish us. Mumekataa, mumesema tuketi pamoja. Tuko na shukurani. Na sisi tutaendelea kutafuta uhusiano na makuzo. Niendelee nisiendelee? Niendelee? Do I continue reaching out to our cousins and our in-laws and our friends? Yes, that is what we shall do. Finally, niseme nitakuwa nikitoa presa mambo ya hii maneno ya June 25th kwa ile maneno ambayo Ruto na Murkomen wanapangia Kenya na jamii yetu. Huyu Moses Kuria na Ichung'wa, ile maneno wanapanga ya kutoa fujo, ya kupanga wahuni kuja kupiga watu na kuchoma mali, ati ndio tusemekane ati sisi ndio hatutaki William Ruto peke yetu. Hata huyu Aden Duale alikuwa anasema ati hii shida iko tu mlimani. Everybody is against Ruto including his Kamagut backyard. Ako na shida na yeye, sio sisi. Sisi ni watu peace loving, na sisi hatutaki fujo, sisi ni watu ya amani. Sisi tunataka kuuliza Moses Kuria, wewe utatumika mpaka lini kuhangaisha watu wenu? Wewe Ichung'wa, last time ulipanga ukachoma Kikuyu police station, ukachoma courts, alafu unataka kuwekelea watu washitakiwe tena terrorism. Wewe Moses Kuria, kazi yako ni kulipwa na Murkomen kupanga goons kuja kuhangaisha jamii yako. We know what you are planning and we shall call you out. You want to hijack these demonstrations to cause fear and mayhem in the mountain so that the mountain people can be seen to be violent people. Na ndio serikali iwahangaishe, ndio viongozi wakamatwe wapelekwe kotini. Hiyo yote tunajua. Police are complaining, wanaambiwa ati wawachie goons wafanye kazi. Police are being told to escort goons. Murkomen ndio mwenye kulipa goons. Jana ameenda Citizen, he cannot talk. Alikazwa mpaka akawa confused. Anasema ati goons ni watchmen. Akionyeshwa video anajifanya haoni. Murkomen is the one paying goons to cause violence in this country. The day we were attacked in Witima ACK, Murkomen mwenyewe ndiye aliwalipa. Siku nilitoka America ndiye alilipa goons. Hata hii ya kesho kutwa yeye na Raymond Omolo Kenya. Alafu ndio waseme ati hii maandamano imekuwa hijacked na opposition. Opposition has no business causing violence. Sisi tunataka kutoa William Ruto kwa kiti kupitia kwa debe next year. And we are too busy looking for a single presidential candidate to face William Ruto. We have no, as we want to remove William Ruto from office in a constitutional mechanism that is provided by the law. And we are asking our people, annoyed as they are, to cool down and to suppress their anger. They'll have an opportunity to express their anger next year on the 10th of August kwa debe. Hapo ndio mambo yote itakuwa, si ndio? Si tumesema yote? Wamesikia hawajasikia? Haya, sawa Emily, wacha sasa tuongee mambo yetu.